Wakati huo huo, mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameendeleza kampeni kujipigia debe maeneo ya Malindi na Kilifi, huku akiahidi kuimarisha uchumi wa wakazi wa eneo hilo. Wandani wa Odinga nao wakiendeleza kampeni za kumpigia debe kuwataka wakazi wa Pwani kumpa kura kuwa mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta. Stephen Letoo anaarifu.
Ziara ya Odinga Kilifi iliendelea hii leo na mikutano kufanyika katika maeneo bunge ya Malindi, Kilifi Kaskazini, Kaloleni na Kilifi Kusini. Odinga amerejelea mpango wake wa kuinua sekta ya jua kali ambayo anasema itakuwa uti wa mgongo wa serikali yake.
Hao watu wananyanyasa kila mara kwa mara, mara kwa mara, hawana masomo, hawana certificate.
Odinga akiwahutubia wenyeji wa Kilifi amesema sekta ya jua kali inachangia takriban asilimia 34 katika kikapu cha serikali na sasa kuahidi kuwa wanajua kali hawatahitaji vyeti vya masomo katika serikali yake ili kupata kazi.
Tuko na sera ambayo inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Sera hii ya RPL tutaleta hapa na tutatekeleza, ambayo itafanya hao watu ile juzi yao itatambulika na watapewa certificate.
Viongozi walioandamana na Odinga walimpigia debe na kuwarai wanapwani kujitokeza kwa wingi.
Hata kinyonga habadiliki vile William Ruto badilika, my friend. Halafu sisi watu wa pwani twaja taambiwa ati ukombozi wetu uko kwa William Ruto. Na ninadhani ameambiwa alete asilimia 70. Mimi nilikuwa nafikiri wanaambia alete kura 70. Na Wetangula hatuwezi kuongea juu yake kwa sababu hana kura. Wale wengine watabomoa nini? Tukichagua baba atapambana na ufisadi.
Baba angalii maneno ya kina mama na vijana na akawadharau, akawadanganya maneno za wilbaro. Anataka kuwapatia 6,000 every month kama hauna kazi.
Mimi niliambia Wakenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president wa tano wa Kenya. You can take it to the bank. You can take it to the bank. You can take it to the bank.
Viongozi wa Kilifi wakimwahidi Odinga kuwa atazoa zaidi ya asilimia 80 ya kura za kaunti hiyo hata baada ya Kingi kugura Azimio.
Kwa hivyo hiyo ndoa yao ni bure na sisi hatuitambui. Mimi nataka kuambia Kingi akija hapa na wakora wake hapa, mkiitwa mkutano bakini nyumbani, msipoteze wakati. Amepora pesa zenu kwa miaka 10.
Tunakwambia Amason Jeffah Kingi, utachezea watu, utasumbua watu, lakini safari hii chuma unacho.
Odinga aidha ameahidi kutatua suala la ardhi Pwani kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani. Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga anasema ataendeleza kampeni zake katika mwambao wa Pwani huku akitarajiwa kufanya mikutano ya kisiasa hapo kesho katika kaunti ya Kwale. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.